Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Ama unataka kunishikia microphone leo uonekane kwa TV? Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Kwa hivyo nikitaka kuongelea Raila Amolo Odinga, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Jina ya Raila Amolo Odinga ukianza kuongea ukisema the Son, the Father, the Son and the Holy Spirit, mambo zinakuja tu wenyewe, kwa sababu huyo ni kama Mungu wetu hapa Kenya. Raila kwa hii Kenya amefanya vitu hata wenye wameandikwa kwa Biblia watu kufanya. Watu wa Israel wako kwa Biblia walipigana tu 40 years peke yake. Raila amepigania Kenya 52 years. Anafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Hajawekwa. Hao watu walikuwa bias. Hao watu walikuwa bias. Raila ndiye anafaa ukifungua tu Biblia Raila, ukifunga Raila. 52 years Raila akipigana. Mpaka sasa anatembea na kitambaa kipanguza machozi. Mimi nikumbuka Raila Amolo Odinga, hata kuongea inanishinda. Wenye waliandika Biblia walikuwa bias. Walikosea hao wazungu. Alafu wanaenda wanaweka Yesu mzungu. Alafu wanatuwekea shetani Mwafrika. Alafu watu wajanja Kenya, watu werevu Kenya ni hao Waluhya. Waluhya walishasoma wakajua hao ndio waliua Yesu wetu. Waluhya ndio waliua Yesu, wakaenda wakamsulubisha mahali inaitwa msalaba. Sasa wanatuletea Yesu fake mwenye anaitwa Yesu wa Tongaren. Waluhya ubukuzu nyinyi bure kabisa. Saa hii Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Saa hii nani hawezi oa? Hata mimi naweza oa. Saa hii naweza oa. Saa hii shida imeisha. Raila Amolo Odinga ni Mr. Right. Hata niambie Oscar Sudi ni mzuri akuwe president. Asubuhi na mapema mimi nishapiga kura. Hizo zingine tujue kesi baadaye. Nani anapiga Raila? Hati watu wengine, watoto wengine sasa hivi wamekuja, hati wakiona Raila anaongea na Ruto, hati wanasema ati oh, sijui Raila amekosea. Wewe unakosoa Raila na una ID. Unakosoa Raila na una ID. Raila fai kukosoa. Unamkosea as who? Wewe ni nani? Kitu Raila amesema ni yes, tick. Sai Raila amesema Ruto ni mzuri na Gachagua. Nani president mzuri kama Ruto na Gachagua? Nani? Kama wewe uko na president mzuri kama kuliko Ruto na Gachagua, enda tuletee. Uone venye utakula nayo mawe hapa Kenya. Sai president mzuri Kenya, Ruto na nani na Gachagua. Watu wote wenye wako nyuma ya Ruto, tik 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 tik. Sijui kupinga. Hata sasa hiyo Oscar Sudi awekwe kwa treasury. Tik. Raila ako hapo. Wewe bado umekaa hapo unapinga. Umekaa Jakarta una viatu, umevaa slippers ya kwenda bafu. Unapiga nani Raila? Sasa kama huwezi oa, sasa unaweza oa. Kwa sababu Raila ashaingia kwa serikali. Raila akishaingia kwa serikali, Ruto nini? Mungu anawaangalia na macho ya huruma. Mvua itakuwa inaanyesha, uchumi imerudi, Wajaluo watanunua magari kubwa kubwa, uchumi ya Kenya ifufuke. Umejua tulikuwa tumegoma kununua magari. Kwani hizi gari kubwa kubwa wanatengeneza kabila gani? Kuna Kikuyu anaweza nunua limousine. Ama Kikuyu anataka nini Volkswagen nini Probox. Yenye akienda akipeleka bibi kwa soko amebeba waru nyuma. Akienda Kisumu kazi amebeba cabbage nyuma. Na sasa hiyo hata aone shilingi 5 imeanguka mbele atashika emergency achukue. Kabila gani wanunuaga hizi vitu expensive expensive? Kikuyu mgani unaweza pata na iPhone? Ukipata kuja unipige uniue. Sasa hii naweza oa. Lakini naoa at my own risk. Sasa hii ukioa, oa dem anatoshana hivi, dem nono. Kitamba akonde, Ruto ametoka kuhusu. Uongozi. Wacheni mchezo.
Nakubaliana na hiyo.
Sisi ni wakora. Hapa Kenya watu wanasema ndio Wajaluo wanaga kitu, Wajaluo nini? Na sisi ndio tunajenga Kenya. Sasa hii tukisanya Wajaluo wote wenye wako nje, mnaweza ona moto nyinyi. Tuanze na Raila, tulete hapa, asimame hapa. Tulete Miguna Miguna, mwanaume mwenye ako na jina saba inafanana, Miguna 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 Miguna. Tulete hapa. Tuchukue Barack Obama, tulete hapa. Tuchukue nani?
Anaitwa nani? Osama bin Laden. Tulete hapa. Osama alikuwa Jaluo, Osama bin Laden. Murabu mgani anaitwa Osama? Wewe ni Mjaluo hapa bwana. Tuchukue watu kama hao tulete hapa, tuchukue Kobe. Mtu mwenye anadate mzungu, mtoto naye ni Mwafrika. Tulete hapa. Nyinyi mnachezaga na watu nyinyi. Ni nani? Watu wenye wako Biblia wote ni Wajaluo. Ukiangalia David, Jaluo. Ukiangalia Goliath, Goliath naye alikuwa Mkikuyu wa Kirinyaga. Wakuu wa Kirinyaga ndio wako na mwili kubwa kubwa, wanaolewa na mawe.
Na Judas.
Judas ni Mluya.
Mluya wapi?
Huyo ni Bukusu.
Hadi Mkusu.
Aya, ukiangalia huyu mwenye alikuwa anafanya tax nani? Anaitwa nani? Zakayo, Kalenjin. Kalenjin, huyo Zakayo.
Mkale.
Huyo ni Zakayo, Kalenjin, Zakayo. Huyo ni William Samoei Ruto. Anakujengea nyumba, hajakuambia nyumba anajenga wapi, mshahara yako ndio inakatwa. Lakini juu nyumba yako inajengwa wapi? Mwalimu mwenye kuomba bei anakatwa pesa ya nyumba, nyumba yake iko wapi?
Yona ni nani? Yona. Na Judas. Yona wa samaki.
My friend, Judas ni Mluya. Oh, Judas anaweza kuwa Mkamba. But ni Mluya, Mbukusu. Mwenyewe Wabukusu ni Wabukusu ni Waganda.
Ni cross breed ya Mluya na Mkamba. Na John. Warudi huko.
Hao ni Waganda. Sasa hii mwenye aliua mtu gani?
Na huyo aliua mtu ni kabila gani? Huyo aliua Kware.
Si huyu na huyo ni Kisii. Kitu mbaya ikifanyika tu Kenya. Kitu mbaya ikifanyika tu Kenya ni Mkisii. Ukisikia mtoto ametolewa macho, kimbia tu Kisii.
Onyanja.
Ukisikia mtu ameimba tu Yesu nimwagie ninyunyuzie, kimbia Kisii. Shika imbarambamba hata kama hajaimba. Atakwambia nani ameimba. Hao watu tunakaa na wao tunawasoma.
Wale wanachoma wachawi.
My friend, nataka niambie Wakenya,
Huyo aliua ni
saa hii tumejanjaruka. Tumejanjaruka. Watu wengine wanasema hapa ati Ruto must go, Ruto must go, wako hapa kwa barabara. Na wana idea, wana inawea, wanatembea bila inawea hapa. Ati Ruto must go. My friend, Ruto must go, nani aingie? Gachagua. Ruto baba akisema Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri na watu wake wote. Lakini kama Ruto anatoka, ati Gachagua aingie, hiyo ni kama kuruka makojo kwenyaga mafi. Mimi Gachagua ni mzuri wakati hakuna Ruto. Na wakati Raila amesema hao watu ni wazuri, ndio naweza support hao watu. Kitu kingine nataka kusema hapa, kuna jamaa songa songa kwa wapi? Ameenda. Kuna jamaa hapa Mombasa amewekwa na Mswahili anaitwa Mr. Kede. Mr. Kede ati yeye pia anasimama kwa simu na mdomo yenye atoka hapa hadi hapa. Wewe ungekuwa demu ungeishi na mama yako milele. Ati anatusi Nuru Okanga. Ati Nuru Okanga anadanganya ati mtoto wake si mgonjwa. Wewe huwezi jua uchungu ya mtoto. Juu wewe hujui mtoto ni kusema nini. Hujui mahali huyo mtoto anatoka. Mr. Kede hujui mahali mtoto anatoka. Na anatusi nani? Anatusi Nuru Okanga. Ati sijui Nuru Okanga amefake ugonjwa wa mtoto wake. Mr. Kede, wewe tangu uzaliwe mwanamke wa kwanza kudate huyo mama mwenye uko naye Mombasa. Kwa hivyo usiwahi tusi Nuru Okanga. Nuru Okanga ni baba ya watu wangapi? Watu wawili.
Tusi Kede.
Na Kede
Huyo Jaluo huyo.
mdomo yake inatoka huku hadi huku. Angekuwa mwanamke huyo angekuwa anavaa suruali yenye haina kabiru, suruali inatoshana hivi.
Ana bibi.
My friend, nataka niambie Mr. Kede, wewe hauna bibi. Tangu uzaliwe msichana wa kwanza kukatia ni huyo mmoja mwenye uko naye, huyo mama mzee.
Anatusi Inda.
Na sasa hii unatusi Inda, unatusi sijui Nuru Okanga, ati Nuru Okanga amefake nini? Ugonjwa wa mtoto wake.
Anasema hivi.
Si amesema sasa hii.
Makende!
Nataka niambie Mr. Kede,
Kede ni tumbafu Makende wewe.
wewe umepatana na msichana mmoja, hata hujui mahali hiyo kitu iko.
Umewekwa
Unatafuta na mkono, mkono yako yote inanuka choo.
Soso yake alikufa hajaenda.
Soso yako alikufa, hujaenda matanga.
Jaluo Ken Jaluo gani anatengeneza redio Mombasa?
Umewekwa hapa Mombasa.
Hiyo ni Jaluo aina gani? Jaluo aina gani anatengeneza redio?
Wewe ni fundi wa redio.
Radio Sony Tech ya kitambo.
Sony Tech sasa hii tunatumia home theater na hiyo hujui kutengeneza.
Pumbavu.
Hatiwa pia una dance dance hapo kwa TikTok. Kwanza tuna Mjaluo anakaa kama wewe. Wewe ulizaliwa na Mbukusu.
Wewe yeye ni brother ya ule jamaa aliua watu.
Rudi nyumbani. Unatusi Nuru Okanga kama nani? Wewe ni nani? Utusi Nuru Okanga.
Enda umwambie Kede. Jaluo gani anatengeneza redio?
Mr. Kede. Hata naitwa Mr. Kede.
Ken Jaluo gani anatengeneza redio?
Kede.
Jaluo gani?
Jaluo mgani? Wajaluo wako na akili ya kutengeneza ndege, V8, Wajaluo garage, limousine.
Limousine.
Ati wanatengeneza Sonitech.
All the way Migori hadi Mombasa kutengeneza redio.
My friend,
Kede.
Mr. Kede.
Kede!
Wewe
Ken mwambie.
Mr. Kede. Mr. Kede.
Hey! Kede!
Kede.
Mr. Stick!
Ati unatusi President. Unatusi Odongo Swag.
Anatusi Jakadala.
Na Odongo Swag, unatusi Odongo Swag, anatusi Inda, anatusi nani?
Jakadala.
Eli Toto. Na Eli Toto ndiye amefanya kolabo mzuri Kenya kuliko wanamuziki wote. Yeye amepiga kolabo na Mluya Mbukusu. Ngoma yake inaimba Oluwanje, Ulolo Amilo. Anatusi. Na wewe unatengeneza radio Mombasa. Na kukula umamwase Mombasa.
Na sellotape.
Na kwanza hata chomelea funga na sellotape. Mr. Kede, wewe umetumwa na Gaucho. Gaucho naye tulipea certificate ya ODM hapa Landimawe. Gaucho hata hajui kuandika jina yake. Ameenda na anatiki jina ya Raila alafu ya Ruto anatoboa toboa. Huyu ndio mtu wa kwanza kuangusha party ya ODM Nairobi.
Ken.
Gaucho.
Ken.
Ati president, sijui ghetto president.
Ken, acha hapo, acha hapo, acha hapo.
Wewe nyinyi
Usikasirike Ken. Acha, acha hapo. Tusi Kede.
Kede.
Kede huyo, Kede huyo. Jaluo gani?
Kede.
Alirep nyumbani.
Wewe Jaluo wapi ulirepu ng'ombe? Rudi nyumbani wachane humo mama mzee.
Achana watu wa Jacaranda.
Mr. Kede. Wachane na watu wa Jacaranda venye matako zangu zimewachana.
Umwambie.
Wewe.